Hapa msibani leo tunaenda kumzika ndugu yetu Dogo Mfaume. Tunasikitika sana kwa hili lililotokea, lakini haya ni kazi ya Mungu. Yote haya ni kazi ya Mungu, au sio bwana? Hakuna mtu ambaye anapenda aishi maisha mafupi. Kila mtu anapenda maisha marefu. Imetokea hili, basi tumwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wote wasanii wenzake hapa tulipo, roho inatuuma, lakini ndio imetokea, tafanyaje? Ndio maana tumeshirikiana wote kuja kumzika ndugu yetu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi ndugu yetu, ili kesho na kesho kutwa tutakuja kukutana. Lazima tukutane kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kutoka hapo. Kikubwa ni hicho tu, hamna mengi. Hakuna mengi zaidi ya kumwombea ndugu yetu aloenda peponi, aende peponi, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo tu, hatuna mengi sasa, kwa sababu tuko na majonzi, so hatuwezi kuongea mengi. Hivyo.
Mimi naitwa Pili Misana, ni mkurugenzi wa vituo vya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya vinajulikana kama Pili Misana Foundation. Kama mnavyofahamu, tumepata msiba mkubwa kusema ukweli, kwa sababu tumepotelewa na kijana mwenzetu, ndugu yetu, shujaa naweza nikasema mpambanaji mwenzetu kiukweli, ambaye alifanikiwa kujitoa kwenye lile dimbwi la kutumia dawa za kulevya na akafanikiwa kupona kupitia sober house yetu ya Pili Misana Foundation. Dogo Mfaume kama anavyofahamika kwa wengi, jina lake halisi ni Mfaume Selemani, na tulimpokea mwaka mmoja na mwezi mmoja uliopita hapa kwenye sober house yetu. Akuja mwenyewe, tulifanya kutuma watu wamtafute wakamleta. Dogo Mfaume tumekaa naye kwa kipindi chote. Mimi naweza kusema nathibitisha Dogo Mfaume alikuwa amepona kabisa, kwa sababu programu yetu sisi ni miezi 6 tu, na Dogo Mfaume tumeishi naye kwa kipindi cha mwaka mmoja na mwezi mmoja. Kwa hiyo Dogo Mfaume baada ya ile miezi 6 kuisha, nilimpeleka studio kwa sababu ndio ilikuwa ndoto zake, akaenda akarekodi nyimbo mbili, moja akiwa na wenzie wanaitwa The Solo, nyingine akiwa mwenyewe, na akafanikiwa. Lakini tatizo likaja alivyoanza kuumwa. Alianza kuumwa taratibu kama miezi 3.5 hivi hivyo iliyopita. Alianza kuumwa, sauti ilianza kukauka. Kwa hiyo tukaona tu ni kitu cha kawaida, labda ni kifua au ni kitu gani. Tukawa tunajiuliza, tukampeleka hospitalini kutibiwa. Dokta akasema si kifua, si kifua hiki, kwa sababu baada ya vipimo ikaonyesha hana tatizo lolote. Dokta akawa ameturifaa kwenda Muhimbili baada ya Dogo Mfaume kuanza kupata tatizo la kuanguka kama kifafa. Alikuwa anaanguka anakakamaa kama mtu mwenye kifafa. Kwa hiyo tukawa tumepewa rufaa tukaenda Muhimbili. Baada ya kufika Muhimbili akaanza kupatiwa matibabu pale Muhimbili, akapimwa vipimo vingi na baadaye akafanyiwa skani mbalimbali, akakuta ana uvimbe kwenye kichwa. Ndani ya kichwa kuna uvimbe. Kwa hiyo daktari wa upasuaji akawa amesuggest kwamba kutoa ule uvimbe. Na alikuwa anaendelea vizuri, alikuwa anaenda kliniki kama kawaida, lakini wiki iliyopita ilikuwa siku ya Alhamisi, hali yake ilibadilika ghafla, akawa anatetemeka, anang'ata meno. Wale vijana wenzio pale Sober House wakamwahi, wakamwekea shuka ili asing'ate ulimi. Alikuwa anafanya kama mtu mwenye kifafa hivi. Basi wakawa wamemchukua, tumempeleka Muhimbili moja kwa moja. Fika Muhimbili emergency tukapokelewa, akawa amepewa kitanda, kwa akawa amelazwa huku madaktari wanamtembelea. Hali ikawa inaendelea kuimarika kidogo kidogo kiukweli, kwa sababu alikuwa anaendelea na dawa akisubiri leo siku ya Ijumaa ambayo ndo Dogo Mfaume anazikwa. Leo ndo ilikuwa siku yake ya kufanyiwa upasuaji wa kichwa. Kwa hiyo yani upasuaji uliosababishwa na uvimbe kichwani. Kwa hiyo leo ndo ilikuwa siku yake ya kufanyiwa upasuaji, na siku ya jana tuliambiwa twende Muhimbili twende tukamtolee damu, lakini hatukufanikiwa kwa sababu ndo tayari alikuwa ameshapoteza maisha, na amefariki siku ya Jumatano, amefariki mida ya saa 6 mchana akiwa tayari wenzao wametoka kumuogesha na kurudi kitandani, akawa wamemlaza ili wampe chakula. Kabla hajala chakula tu akawa amelala, na alilala moja kwa moja. Yaani alikufa kiukweli taratibu, sababu tumezoea labda mtu kutaka kufa unahangaika, lakini Dogo Mfaume amekufa taratibu sana. Mwenyewe alifumba macho yake na kuwa ndo amepotelea huko. Kwa hiyo kiukweli ni jambo la kuhuzunisha sana kwetu, kwa wanafamilia wa Back to Life Sober House.
Kwa marikava wote ambao walikuwa marikava wote ambao wameacha dawa za kulevya, kwao ni maumivu, kwa sababu ninavyofahamu mimi kwa experience yangu mimi hii na miaka 5 sasa tunafanya hii kazi, tukimpoteza mtu mmoja ambaye alikuwa ameacha dawa za kulevya inauma sana. Yaani ni bora upoteze ng'ombe 100 au 1000 kuliko kupoteza mtu mmoja. Mtu mmoja ni wa thamani sana kwetu kuliko chochote. Yani thamani ya yule mtu sidhani kama naweza nikaifananisha. Kwanza alikuwa ni mwathirika wa dawa za kulevya, akapigana kuweza kuacha, ameweza kustahimili. Dogo Mfaume alikuwa ni mtu ambaye hamna asichokijua mji huu, ana uwezo wa kutuambia chochote, bwana mimi nataka niondoke nikafanye maisha yangu, huwezi kumkatalia. Lakini alikuwa tayari ameshuka chini, yani alikuwa ameamua kuwa chini yetu. Kwa hiyo sisi, mimi sina bunduki, sina askari, sina fence ya umeme, mimi wala mimi sina mikono ya miba kusema nitamkamata atatoboka, lakini alinitii na akasikiliza ninachomwambia na akawa anafuata chochote na akawa chini na akawa anataka maelekezo zaidi kutoka kwetu. Yani alifunga mdomo wake akafungua masikio kuwa anatusikiliza sisi nini tunamuelekeza, na ndio kitu ambacho kimfanya Dogo Mfaume afanikiwe kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, na mpaka leo Dogo Mfaume amekufa akiwa ni shujaa ambaye ameacha dawa za kulevya kabisa. Hakuwa anavuta hata sigara, yani chochote hakuwa anavuta. Pia alikuwa anasaidia wenzie, kwa sababu pale ndani wenzie walikuwa wanaletwa wapi, yeye anawasaidia, anawaelimisha, anawapa counseling yeye kama yeye. Kwa hiyo pamoja tu inatuuma Dogo Mfaume ametangulia mbele ya haki, lakini kwa upande mwingine tunasema ameondoka akiwa msafi, na ndio maana hata nguo zetu tumevaa zimeandikwa kabisa umeondoka shujaa ukiwa msafi. Ameondoka shujaa wetu, lakini ameondoka akiwa yuko clean, na naamini kabisa Mwenyezi Mungu atakuwa amempokea vizuri na atakuwa yuko sehemu salama mpaka saizi, kwa sababu hakuwahi toka amepata recovery, hakuwahi kujihusisha hata na mahusiano ya kimapenzi. Nina uhakika 100%. Yaani hakuwahi kujihusisha, kwa sababu muda mwingi alikuwa ndani anafanya shughuli zake, na muda mwingi akitoka anatoka na watu watatu wanne. Kwa hiyo na uhakika hakufanya mambo yote mabaya. Nashukuru.